Kwenye aina ya ngoma ambazo wewe unazifanya day after day. Labda kuna kipi ambacho tufahamu kwenye mahusiano kwa upande wako BONGA, kwa sababu tunahisi kama unalia sana Brad, yaani tangu uliposema unaanza kuimba rasmi ngoma nyingi mzee umekuwa ukiwekeza sana hisia na melodies kwenye mchongo mzima wa kimapenzi.
Yeah. Ah, bwana, kwanza kuumizwa kupo, lakini pia kubwa zaidi nilichogundua kwamba mziki wangu au kari yangu, wafansi wangu wengi wanapenda BONGA akilia, sinaelewa, yaani kwamba wana feel kitu BONGA akiwa anakuwa kwenye hisia.
Yep. Yeah.
Hawataki BONGA bang sana, waonyeshe kwamba bana mimi Mnyamwezi hivi na hivi, wanataka BONGA alie. Kwa hiyo nikiwa naeleza hisia zangu, sababu I think labda navyoimba kwa feeling, napotafuta maneno mazito ambayo yanakuwa yanaumiza kweli, na ni vitu ambavyo viko katika maisha yetu yanatuzunguka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana watu kunielewa. Kwa hiyo pia nimegundua mashabiki wangu wanapenda sana muziki huu, na pia kingine ni kwamba hivi ni vitu ambavyo tumepitia sisi, ni watu ambao tumetokea maisha magumu. Kutokea bana maisha magumu, kuna vitu tunapitia changamoto nyingi sana, kuanzia kwenye mahusiano mpaka kwenye maisha yako kabisa ya kuishi, yani kupata riziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani yamejaa majonzi sana katika mioyo yetu. Kwa hiyo sometimes tunapokuwa tuko karibu na mic, tunapopata beat ya feeling, huwa tunazielezea hisia vile ipasavyo. Ndio maana mwanangu Kusah kiamua kulalamika, unasema yes, alalamika kutokana na changamoto.
Nalia kweli ya.
Ni changamoto ambazo tumepitia katika hustling mpaka kuja kufika leo. At least mtu anamsikia, anamjua BONGA ni nani, BONGA anafanya nini, aishafanya kitu gani. Sio jambo dogo bro, ni hustle, yani ni hustling ambayo tumepitia. Kwa hiyo unapokuwa unapata feeling ya kuimba kitu, unaimba kwa sababu kile kitu unakitoa kwenye moyo. Yaani uimbe kitu kama unakitolea hapa mdomoni kwamba unaimba okay, mashabiki zangu wafanya, nafanya kitu ambacho nakifeel. Yeah.
BONGA, bado unaamini maamuzi yako ya kufanya zaidi music kwa maana ya kuimba ni bora zaidi kuliko maamuzi yako ya kuproduce music? Yani bado unaamini maamuzi uliyofanya wewe kujikita zaidi kwenye kuimba kuliko kuproduce ni maamuzi sahihi kwako?
Ni maamuzi sahihi sana sana sana, kwa sababu sio kama nimeacha kuproduce na produce kama kawaida, lakini sio kama, sio 100%.
Zamani? Yeah.
Yaani katika 100% unaweza kuweka 80% ya kufanya production, lakini 100% zote ziko kwenye muziki wangu ambao naimba. Unajua haikuwa rahisi pia BONGA kufahamika katika production kirahisi. Ili pia ilinipa muda sana kuzoea touch zangu mpaka kufika kipindi BONGA akajulikana kama producer. Kwa hiyo na imani pia katika muziki wangu unavyoimba, sio rahisi tu kwamba bwana leo tu BONGA ametoa nyimbo kwa sababu alishatengeneza title katika producer, leo ile ngoma ikahiti kila kona. So ndio ukweli, lazima ufanye kitu kizuri, watu wakuzoee na waamini kwamba unaweza kufanya hicho kitu. Kwa mimi naamini pia katika muziki itafika kipindi tu itapasuka chupa.
Au sio?
Eh.
Na washikaji pia watajaribu kuheshimu kile ambacho unakifanya. By the way, mimi napenda muziki ambao unafanya, lakini kama ulivyosema ni kwamba unawekeza sana kwenye hisia kwa sababu mashabiki wako wengi ni watu ambao wanamwamini sana BONGA akifanya huko anakuwa anafanya vizuri zaidi, si ndivyo?
Yeah.
Turudi kwenye swala zima la management.
Yeah.
Mara mwanzo umetambulisha ulikuwa chini ya lebo, sijui nowadays still bado upo huko ama vipi?
Yeah.
Na tufahamu pia kwa sasa labda muziki wa BONGA uko sponsored by nani?
Mziki wangu bana uko sponsor by Lycos Empire.
Okay.
Management yangu ndio ile ile, sija kubadilisha. Sema tu tunakuwa na katikati tukubadilisha hapa mameneja kutokana na jinsi ufanyaji wa kazi ambao tunavyofanya, ndio nimebadilisha badilisha kama mara mbili.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ila management yangu inasimamia kazi zangu ni ile ile Lycos Empire nisaini nayo kutoka mwanzo.
Kusah anaendeleaje sasa hizi? Maana sisi kidogo kama simu zetu sasa hivi tukipiga hazishiki. Wengine wanasema yuko busy labda na anti huko na nini, lakini uzuri pia umekuja, wewe ni blood bana. Wewe ni mtu ambaye of course unafahamu vitu vingi sana vya Kusah.
Yeah. Sana.
Last time tunapata taarifa alipata ajali, of course kapelekea kuvunjika mguu na tukaona pia anaendelea matibabu, akaja akaachia ngoma yake moja pia.
Kabisa. Yeah.
Yote ikiwa ni katika hali ya kumshukuru Mungu na vitu kama hizo.
Kabisa.
Labda tumegee kidogo siri, yani nini kinaendelea kwake sasa hivi?
Kusah kama ilivyo kwamba sasa hivi ni amevunjika mguu, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yuko katika hali ya bado ya matibabu ili bado aweze kukaa sawa, aweze kurecover. Ila pia Kusah ni mtu ambaye kwanza ana passion sana na muziki wake. Yaani pamoja amevunjika, lakini anataka ang'ania na rekodi ngoma kila siku. Yaani anataka aonekane kwamba bana nimevunjika lakini kazi zinaendelea. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu najua anachofanya hivyo ni kwa sababu sisi hasa tulizopitia. Huwezi kupata ukiona muda wako umefika, watu wanakusikiliza, watu wamekupa sikio sasa. Kuna muda unapata matatizo.
Tumia hiyo time.
Matatizo unaweza ukaweka nyuma ukasema haya matatizo family life, acha mimi niendelee na kazi, kwa sababu kuna muda ukipita kupata tena inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo muda unataka uende nao, yani uheshimu muda uende nao. Kwa hiyo imetokea changamoto, unajua Kusah ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi sana, nikiwa nazishuhudia nyingi sana kutoka tunaanza. Ni mtu ambaye kila anapojaribu kufika kwenye kitu fulani wana drop, wanaanza moja. Kila akija kufika sehemu fulani na drop. Yani hiyo ni hali ambayo pia inatukutaga mimi naye sana kutokana sijui nini, unajua tena bana, kama wakati hujafika inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo hii pia nimejaribu kumwambia ndugu yangu bana, wewe hata kama kwa hivyo, kama unapata time kurekodi rekodi ngoma siku hizi salama ufanye show. Weka kwenye digital platform. Media tu siku hizi unafanya hata kwa simu unamaliza tu na kazi zinaendelea na maisha mengine yanaendelea.
Yeah, for sure. Yeah. Kabisa.
Huku tunaendelea kuguza mguu wetu. Kwa hiyo kama hivyo maendeleo yake sio mabaya, nashukuru Mungu. Alhamdulillah.
Kuna story ambayo yeye alishare na sisi kupitia Link Up Update pia.
Yeah, tumeisikia hapa.
Yeah, tulisikia vizuri moment za kutembea kutokea ni wapi? Ni Magomeni kutafuta Sinza, si ndio? Kwa miguu.
Ni Mwenge kitu kama hicho.
Mwenge.
Mwenge, alafu mnafika sehemu mna flash, alafu watu bado hawapi nafasi ambayo nyinyi mlikuwa mnahitaji mpewe na vitu kama hizo. Mnarudi mnazungumza, mnasikitika sana.
Wamelala chini sana.
Mmelala sana chini. Tofauti na hayo, hivi lipi lingine kubwa ambalo yeye Kusah hajaongea BONGA anapenda kushare na watu ambalo ukilikumbuka unasema ile Kusah hajaliongea, lakini ile ilikuwa kubwa sana kwenye maisha yetu ya hasa?
Yaani unajua ya kubwa kubwa kabisa ni ambayo kwa kipindi tulikuwa tunakosa hela ya kula kabisa. Tunabidi sasa tutoke na mwenetu mmoja kwa anapiga gita, tunaenda kaa Mwenge barabarani, tunaweka sani barabarani. Mwenetu anapiga gita, sisi tunaimba, tunawachangisha 100 100. Hiyo ndio kubwa kabisa. Yaani kwa tunakosa shimia kula hapo tunapiga tuna gita kwanza asubuhi mpaka jioni tunapata buku.
Sikiliza kwanza. Bwana Jose, mimi naomba nipate vizuri kwanza. Yeah. Izungumzie vizuri hiyo moment ambayo unasema hutoisahau katika hasa zako wewe na Kusah.
Hiyo sitaisahau kwa sababu unajua
Mlikuwa mnatoka wapi kwenda kuelekea Mwenge kufanya kama cha mnakifanya?
sio Mwenge, sisi tushatembea kutoka Tegeta tu Mwenge, tulikuwa tunaenda zetu 7 hapo Club 71 pale kulikuwa kuna show.
Yeah.
Sasa sisi ilikuwa ni watu ambao tuna force kwamba tufike tupate nafasi ile ya kuonekana tu perform nyimbo zetu ambazo tumerekodi mtaani huku. Kwa hiyo tushatembea sana hiyo Tegeta tu Mwenge. Ah, hiyo tushatembea hapo. Yaani yeye kasema tu, ndio kasema pa rahisi kutoka hapo Mwenge na Sinza.
Yeah.
Ni karibu sana.
Karibu sana pale ya. Yaani mimi mwenyewe najua sikuona kama ni pana uzito kiivo.
Sana. Sana tushatembea kutoka Tegeta bro. Anajua mwenyewe. Tushatembea kutoka huko Mbalamwezi Beach tunaenda kufanya mazoezi sababu kuna kipindi unaambiwa bana mnaimba lakini bado hatuwaelewi. Tushaenda kufanya mazoezi sana kuimba huko. Umeona? Kubwa zaidi ndio hiyo yani bro kwamba tunafika kipindi tu hatuna hela, tunataka tu force, tunataka tufanye nyimbo, tunataka tushoot video. Tunaenda barabarani bro, tunapiga gita, tunaimba, huwezi amini. Yaani kama movie ninavyokuambia.
Kwa hiyo wale ambao wanapita pita barabarani, mwenye buku, mwenye jelo, kaunga.
Mtu ajisikie, si unajua bongo tena anavyovimba.
Yeah.
Mkapiga nyie mna kama kina nani? Yaani kweli tulikuwa tunaingia hadi kwenye mabucha ya Mwenge kule.
Sema na nchi pia na watu jeuri eh? Yeah.
Tunachangisha mchango bro, tunataka tushuti video, tunakumbuka video tulishuti nyimbo moja. Ilikuwa inaitwa Solemba, tulichangisha hiyo watu hawajui. Lakini kwa sababu ni hustling, tushaingia mji wa watu Dar es Salaam, kuzingatia hatuna ndugu yote hapa, hatuna mtu yote, tushaamua kuja kuingia kuhustle. Kwa hiyo
Hiyo ilikuwa mwaka gani kwanza?
bro, mwaka kama 2015 hiyo.
Yeah, yeah.
15, 16 hiyo.
Yeah, yeah.
Ona tule kukuja Kusah akawa anatoa nyimbo zake fulani akafika akakwama, yani mambo mengi sio tu, kwa sababu nilikuwa naona okay, mwanangu Kusah kashatangulia kidogo. Ngoja mimi ni force nimpambane sababu
Kuna kipindi aliachia ngoma yake moja alafu ikasemekana mji ukamshinda, ikabidi arudi Tanga, alikuwa hana pa kulala.
Mm.
Yaani ameachia ngoma kwa Aba.
Mm.
Yeah, nakumbuka.
inaitwa story.
Yeah, story ya.
Sasa kipindi hicho
Oh, yeah.
sio mchezo yani bro, tumeachia ngoma kipindi cha Aba iko Kigogo. Ameachia ngoma story, maisha kama magumu kwa tunaishi kwa mwetu Tegeta huko.
Yeah.
Akatuhifadhi. Kwa mwisho wa siku mwana akitaka ku demu yake akija pale, sisi tunabidi tukachili kwenye maklabu, yani ndo magetoni.
Yeah.
Tunakesha tu mpaka asubuhi. Kwa kipindi mwana akatuchenchia, akatufukuza, sema sasa kidogo nashukuru Mungu kwamba mimi niko na ka talent kangu ka production.
Yeah.
Ndio kaka nikienda studio yote, kwa nikienda studio yote bana bro, mimi hivi nikipiga beat kwa naelewa beat nakaa.
Kwenda kwenye studio yote ashapata makazi.
Nikasema mimi siwezi kumwacha mwanangu. Tunalala wote studio. Kwa mwanangu enjoy, tunalala wote studio, shala studio. Unajua vyoo kama choo hivi studio fulani ambavyo vya Uswahilini vile ambavyo ni noma.
Yeah. Hicho kibuthi kwa Yeah, yeah.
Mwana ya monitor sabufa. Monitor sabufa za kupiga muziki. Tushalala studio katikati na mbao, yani unajua yani imekuwa sio mchezo bro, yani tulipitia changamoto sana
Okay. Yote yote bado tunazidi kumzungumzia BONGA kwenye Bongo Flava pamoja na Kusah pia. Kila mtu amesogea kwenye level yake.
kabisa.
Ulifanya.
Vizuri sana kama producer, mpindi hayo ukiwa na watu kadha wa kadha, ngoma mengi sana pia.
Yeah.
Konde Gang kakuaminisha sana kina Harmonize, kina Diamond Platnumz, ukafanya kazi na kina Professor J na ukawa mkubwa sana.
Yeah.
Mtu kama Eddy Kenzo kutokea Uganda anaheshimu talent yako, alikupa ngoma ukaproduce pia na watu wengine wengi.
Kabisa. Kabisa.
Leo ukimzungumzia Bonga basi ni jina ambalo kwenye kiwanda cha muziki lina sound sana.
Yeah.
Kusah kwa upande wake kaimba sana.
Ndio.
Story ya mahusiano na Ruby pia kamweka sehemu akazungumzwa sana.
Kabisa.
Leo hii pia inaonekana Kusah kwenye trending nyingi za kimahusiano na madada wa Bongo Movie na vitu kama hizo.
Ah, Kusah ni boy.
Yeah, Samboy Kusah pia anahangaika na kwa upande wake na of course imefikia sehemu.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kuna kipi ambacho mnapani kufanya kikubwa zaidi kwa pamoja?
Ah, tuna mengi makubwa sana kwa sababu unashukuru Mungu. Kila siku mwanangu anapokuwa anapiga hatua nami huwa ananipa akili bana, Bonga fanya hivi. Fanya hivi. Kwa hiyo Kusah kwa iko kwa hatua nzuri sana. Sema ndio hivyo tu, changamoto zimetokea.
Yeah.
Siwezi kuziweka hadharani hapa. Tulikuwa kuna mipango mingi sana mikubwa ambayo kwa inataka tufanye ndani ya mwaka unakuja. Tukimaliza mwaka huu, kwa sababu tulikuwa tunataka turudi nyumbani Tanga. Tuanzishe, kuna vitu vingi tuanzishe Tanga pale, tufanye mambo mengi makubwa kutokana na tulipotoka, na pia watu wajue kwamba okay, hawa ni watu kutoka sehemu fulani, unajua tumezamia Dar es Salaam hii, tumekuja fanya vitu vingi. Kwa hiyo watu wengi wanajua bana, labda watoto wametokea hapo Chalinze au wapi huko.
Yeah.
Lakini sisi tumetokea Tanga tena huko Usambarani huko vijijini huko.
Ndani kabisa.
Yaani huko kama una joint nzuri upande kwenye milima nyumbani kabisa.
Nyumbani kabisa.
Kwa hiyo kuna vingi tulikuwa tushapanga, sema ndio hivyo, kumekuwa unapanga na Mungu anapanga yake. Kwa hiyo Kusah kapata accident kama hiyo, lakini pia hajazuia kitu chochote. Kwa sababu mimi nipo mzima na mimi pia niko katika harakati za kukamilisha mambo kama hayo.
Mitaa inasema Bonga na Kusah, mahusiano yanawafilisha sana kwenye kazi zenu za sanaa. Ni kwamba mnashindwa kumove on kwa sababu
Wanayapa sana kipaumbele mahusiano eh.
mnayapa sana nafasi mahusiano wazee.
Ah, mimi bro ushasikiaga mimi mahusiano yangu sehemu gani?
Stori zako zipo, stori zako watu wanazo na zipo, sema tu ni kwamba watu alafu unajua unavyoishi wewe tofauti na Kusah.
Sema tu ni kwamba hatujaanza kufungua
Kusah aliamua kusema oya liwalo na liwe yani. Na hata akipiga simu Kusah anaruka nayo mastori, lakini ukimpigia simu Bonga usikie basi subiri kidogo, niko Mombasa kidogo na shuti, niko Zanzibar. Hebu liweke sawa hilo. Ni kweli sometimes sababu mahusiano yanakuwa yanawa drive mpaka mnashindwa kuwa serious ile, yani ile nganganga kwenye music.
Hamna kitu kama hicho bro. Ujue muziki sio kama tuko nganganga. Ngoma zipo na watu tunarekodi kila siku siku na mchana. Muda mwingine unajua kupewa nafasi na support. Tunashukuru Mungu kwa support ambayo tunapata, japo kwa sio kikubwa kivile, kwa sababu ukimzungumzia Bonga, ukimzungumzia Kusah, bora kidogo ukimzungumzia Bonga ni mtu ambaye ashakuwa labda na watu fulani wakubwa, lakini ukimzungumzia Kusah ni mtu ambaye katafuta nafasi yake kwa nguvu, yani kapambana kistahili kidaga ubaga, unajua?
Yeah.
Na maka kubali kufanya yote ili mradi apate nafasi yake. Kwa hiyo hata sasa hivi ukimzungumzia Bonga ni mtu hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Sawa, ni nani ambaye unamwambia anakukumbuka lakini kuna ngoma mpya hapa ndani ambayo ukisikiza mashairi nayo inatupa uhalisia wa kuamini vile ambavyo sometimes vinasikika mtaani. Tuzungumzie joint mpya na tuikabidhi rasmi kwa watu ambao wanakusikiliza time hii.
Ah, yeah. Unanikumbuka ni ngoma tu ya mahusiano, lakini pia ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi wanadamu kila siku.
Yep.
Ya, sisemi kwamba bwana Bonga bana mimi kwamba ndo nani, kwamba ndo sterling sana siumizwi katika mapenzi, hapana. Nishaumizwa sio mara moja sio mara mbili. Na hata kuna shabiki yangu tayari kashaumizwa sio mara moja sio mara mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni idea tu ambayo imekaa nikasema okay, ngoja nielezee hisia zangu katika ngoma yangu fulani. Najua kilichonikuta mimi kishakuta binadamu wengi, sababu mimi sio wa kwanza duniani. Kuna wengine washapitaga na wengine wanakuja wananisikiliza. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza idea ya nyimbo Unanikumbuka, kwa nyimbo tunaimba tofauti tofauti kila siku, mapenzi haya, mapenzi ujue tunaimbia kila siku na maisha. Ni vitu ambavyo idea zake ndo zipo katika muziki na katika soko letu la muziki. Kwa hiyo nimejaribu kuswitch kutengeneza idea tofauti tofauti ili kuwagusa na watu ambao wapo na wapenzi wao ambao wamewacha kutokana hawana kitu, lakini unaweza kuwa na mpenzi wako anakupenda, lakini kwa sababu huna kitu huwezi kumkamilishia mahitaji yake yote. Inafika kipindi anaona okay, ngoja niingie hivi kidogo, lakini nikatafute maisha, kwa sababu anakupenda, lakini wewe huwezi kumkamilishia vitu vyote. Na wanawake ni watu ambao wanataka wawe fresh. Hasa ukipata mwanamke wa mjini, ndugu yangu, anataka kila siku apige wigi, siku kwa Jonijo, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa unashindwa kumkamilishia vitu kama hivyo, wewe ukimpa tu chakula tu ugali na vitu kama hivyo, hivyo ni vitu ambavyo anavipata. Kuna vitu vingine anavitaka zaidi.
Fresh mwanangu. Video pia tayari iko out, umeachia of course jana kuamkia leo.
Ah.
Shindilie, waambie watu wapi muziki wako unapatikana kwenye platform zote za online na vitu kama hizo, na uweze kukazia ambacho nataka ukazie, tumalizane na tuisikilize kazi kwa mara ya kwanza kutokea hapa.
Na ngoma bwana, ngoma ipo YouTube, katika YouTube yangu kabisa ya Bonga Di Alpha. Ukiingia tu subscribe pia, ili mradi uweze kupata update zangu za kila siku. Video iko pale, video nimetoa jana, video ndio kwanza mbichi, kashuti ya skana. Video story kali, nadhani tu sijapata bado comment mbaya kwa mafans wangu wote wameonekana kunisupport. Pia natamani nione support inazidi kuendelea, na pia audio inapatikana kwenye platform zote, Spotify, iTunes, Boomplay na sehemu nyingine zote za kiuza music, ngoma zangu zinapatikana. Na pia Instagram natumia Bonga Di Alpha. Ukinifollow unaweza ukapata sana update za kazi zangu kila siku ninapokuwa nachia ngoma, unakuwa ni faster kupata.
Turudi kwenye Bonga the Alpha.
Yeah.
Swali la msingi sana yeah.
Alpha. Kwa kulisahau.
Yeah. Kwa nini tubadilishe jina? Yaani kwa nini tumeongezea kitu mbele?
Watu wengi wamemzoea Bonga kama Bonga, Twal Bonga, producer Bonga. Kwa hiyo nilitaka kidogo producer Bonga nipoteze, japo kwa Bonga atakuwepo kama Bonga.
Okay.
Lakini pia Alpha, kuna Alpha na Omega. Nilichukulia huko sababu Alpha ni kiongozi.
Okay.
Alafu mimi timu yangu ilikuwepo ambayo ni record label imesign inaitwa Lycos. Lycos lugha Kigiriki. Wagiriki wapo wanaweza kawa wanajua lugha Kigiriki ni wolf au mbwa mwitu Tanzania.
Yeah.
Wolf au mbwa mwitu. Kwa hiyo Alpha ni kiongozi wa mbwa mwitu.
Okay.
Unaelewa? Yaani Alpha ni kiongozi wa mbwa mwitu. Kwa hiyo Lycos ni mbwa mwitu. Mimi ni kiongozi wa mbwa mwitu. Mbwa mwitu tunajua bara lao sio ndogo.
Shughuli yake sio ndogo.
Kwa hiyo Bonga Di Alpha.
Bana fresh, mimi nadhani pia ni tukushukuru sana kwa timu yako, lakini pia tushukuru Wagiriki pia.
Yeah.
Yeah. Wote ambao tunasikiza show kuanzia saa 5 kamili za asubuhi, na hii ni time nzuri kabisa kwa mara ya kwanza wewe ambaye unasikilizia Kiss Most Wanted kwenda kuisikiliza Unanikumbuka yake Bonga, lakini pia amekwambia vile ambavyo kazi yake inapatikana kwenye social media zote.
Kabisa.
Lakini pia kwenda kuisikilizia kazi pia ya Wagiriki. Of course nadhani leo Wagiriki wamekutana hapa.
Yeah.
Mambo ni mengi sana. Pia shout out kwa Lycos Empire kwa kile ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bonga, lakini pia shout out kwa Kusah bana, get well soon ili harakati nyingine pia ziendelee. Bana, sisi kazi yetu ni moja, kusupport good music, wewe unafahamu eh?
Najua.
Kwa ndio tunafanya hivyo.
Kabisa.
Na mchongo ni Yusuf Dablevo ndio dereva wa hizi mbanga. Mimi nadhani atakamilisha na kila kitu. Baada ya hapo tuendelee na mengine, lakini kumbuka baada ya sisi ni ile Jam Radio Mix na Musa Bais. Ndivyo?
Yeah, tukutane wiki ijayo.
Follow us on Instagram, Facebook.